Nasi tunapata fursa ya kuelekea Dubai ambapo mwandishi wetu Joakim Kapembe anashiriki katika maonyesho ya biashara kule Dubai maarufu kama Dubai Expo. Joakim Kapembe, hebu tueleze kile ambacho kinaendelea huko Dubai.
Asante sana Elizabeth Mramba kutoka hapo studio za Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bado TBC iko Dubai hapa katika maonesho ya biashara ambapo zaidi ya nchi 192 zinashiriki maonesho haya ikiwemo Tanzania. Na hapa ni katika banda la Tanzania ambapo bidhaa mbalimbali zinaoneshwa hapa ikiwemo bidhaa ya utalii, kwa sababu utalii ni bidhaa moja kubwa sana duniani na serikali ya awamu ya sita imeweka mkazo mkubwa sana katika suala hilo la utalii. Lakini vile vile pia suala zima la uwekezaji katika miundombinu. Tunafahamu pia serikali ya awamu ya sita imerahisisha mazingira ya uwekezaji na hivyo wawekezaji mbalimbali wanatembelea hapa na kupata maelezo namna ya kuwekeza Tanzania katika miradi mbalimbali. Lakini miongoni mwa maeneo ambayo pia yanatakiwa kuwekezwa kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la kilimo, na kilimo kiko cha aina nyingi. Moja ya bidhaa kubwa kabisa ni kahawa ya Tanzania, na hapa ninaye mfanyabiashara wa kahawa ya Tanzania. Karibu sana bwana Mimza. Hebu tueleze kidogo, kahawa ya Tanzania ni bidhaa ya namna gani?
Kahawa ya Tanzania ni kahawa iliyo bora, hasa kahawa za Robusta kutoka mkoa wa Kagera na kanda ya Ziwa zinaongoza katika ladha duniani kote, the best robustas in the world. Na pia tuna kahawa nzuri sana za Arabica, kuna kahawa za nyanda za juu kusini kule Mbinga, Mbozi, Mbeya, ambazo ni kahawa bora na zinapendwa sana, hasa Peaberry inapendwa sana katika nchi za Kiarabu. Na kahawa zetu ni nzuri na zinatakiwa zitafutiwe masoko kama tunavyofanya hapa leo.
Wewe umeshiriki maonesho mbalimbali na hivi karibuni tu umetoka katika maonesho makubwa sana. Hebu tueleze nafasi ya kahawa ya Tanzania katika masoko mbalimbali duniani ikoje?
Kahawa ya Tanzania inapendwa sana. Nilikuwa katika maonyesho ya Algeria juzi, nimetoka pale nimekwenda Uturuki kabla ya miezi miwili, na juzi tumetoka Saudi Arabia kwenye maonyesho ya chocolate na kahawa, chocolate and coffee pale Riyadh, na sasa hivi tuko hapa Dubai. Sehemu zote kahawa ya Tanzania inatakiwa na inapendwa. Kwa hiyo hakuna tatizo katika soko la kahawa ghafi ya Tanzania.
Lakini katika maeneo mengi ambayo nimepita, mfano hapa Dubai, katika maduka makubwa yale, sijaona kahawa ya Tanzania. Imekuwaje?
Na mnasema sahihi kabisa, kuna changamoto katika kutafuta masoko ya kahawa yetu ambayo imeongezwa thamani. Maana bidhaa ambazo hazikuongezwa thamani zinakwenda nchi za nje, zinaongezwa thamani na faida ya kuongeza thamani inabakia katika nchi zile za nje. Lakini upande wa kuuza bidhaa zilizoongezwa thamani Tanzania, ambapo sisi tunakuwa na viwanda tunabakiza faida za uwekezaji zote Tanzania, kuna tatizo, kuna changamoto hasa kwenye swala la kahawa. Sisi hapa kampuni yangu ya Amiri Hamza Tanzania Limited ni wazalishaji wa kahawa ya Cafe Amimza ambayo tumesajili katika nchi mbalimbali duniani. Lakini unapoingia katika masoko kwenda kuuza, unapambana na ushindani kutoka katika nchi za mbali kama Vietnam, Mexico, China, India. Hizi ni nchi ambazo zinapeleka kahawa yao ambayo imeongezwa thamani katika masoko yale yale. Kuna nchi kama India unakuta hata kahawa za nje wananunua kutoka katika nchi nyingine na kuongeza thamani katika nchi yao, halafu zinapelekwa zinauzwa kama kahawa ya India. Nchi zile zinatoa msukumo mkubwa, au serikali ina support, inasaidia sana viwanda vyao katika kuongeza thamani. Unakuta hasa kikwazo kikubwa au changamoto kubwa inakuwa ni pesa kutoka katika asasi za fedha. Kama ni mabenki, unakuta mabenki ya nje hasa ya India, Vietnam, Ujerumani, China wanatoa pesa za miradi
Lakini tunaamini kupitia maonesho haya kahawa ya Tanzania itapata nafasi kubwa sana ili kuweza kufika mbali zaidi.
sana sana. Na kwanza nashukuru kwamba TanTrade wamejitahidi sana kwa viwango vya kimataifa kwamba wamepamba na wameendesha maonyesho haya kuanzia mwezi wa 10 tarehe 1 mpaka leo kwa viwango vya kimataifa. TanTrade imefanya kazi kubwa sana. Tukitoka Tanzania bidhaa zetu ziko hapa, tumewezeshwa facilitation Na pia unakuta na viongozi wetu wa serikali mbalimbali wamepita katika banda hilo, inaonyesha kwamba serikali iko pamoja na sisi, pamoja na wawekezaji wa ndani na pamoja na kuitangaza nchi yetu inavyotakiwa, na kweli wameitangaza nchi yetu barabara kwenye maonyesho hayo. Na nini amini na imani kama bidhaa zetu za kahawa na bidhaa mbalimbali zitapata masoko makubwa, yani imehamasisha wananchi wote waliokuja, watu wote waliotembelea Expo 2020.
Mimi nikushukuru sana Bwana Hamisa, nakushukuru sana kwa sababu muda wetu ni mchache sana. Hebu tutazungumza mambo haya mengine ya kahawa kwa sababu tunafahamu kahawa ina mambo mengi sana. Nakushukuru sana. Hebu tupite kidogo sasa, tuzungumze kidogo na Elizabeth Mramba hapa kuhusiana na maonesho haya hapa, hasa viwanja hivi hapa vya maonesho ya biashara Dubai katika maeneo mbalimbali, namna yalivyo na namna mataifa mengine walivyojiandaa kuonesha. Maeneo mengi ukipita unaweza ukaona vitu mbalimbali, lakini sisi Tanzania mfano tuna maporomoko ya maji ambayo ni halisi kabisa, lakini hapa kuna maeneo ambayo yametengenezwa maporomoko ya maji ambayo wanasema ni maporomoko yale ambayo ni bandia yapo, lakini watu wengi wanajaa kwa sababu ya kuangalia hapo. Kwa hiyo ni nafasi pia kwenye sekta ya utalii ambayo ukiangalia tunaweza sisi kama Tanzania tukawekeza huko na tukatangaza maporomoko ambayo tunayo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Lakini pia utaangalia teknolojia namna ilivyotumika kutengeneza mabanda na kutangaza nchi zao. Kwa kweli ni maonesho makubwa sana ambayo yanavutia sana. Elizabeth Mramba.
Joakim Kapembe, hakika ni kweli anavutia sana na tunafurahi kwamba wafanyabiashara wetu wameweza kushiriki katika maonesho hayo na kuweza basi kuzipeleka bidhaa zetu mbele zikaonekana katika mataifa mbalimbali, ukizingatia kwamba nchi zaidi ya 192 zinashiriki katika maonesho hayo ya biashara hapo Dubai. Kwa sasa ni kushukuru sana, tuendelea kupata ripoti kutoka kwako katika vipindi vinavyo vya TBC1.